Wasanii maarufu wa filamu kutoka nchi za Nigeria, Zambia na Kenya ambao wamefika hapa nchini kwa mpango maalum wa kutoa mafunzo kwa waigizaji kupitia Bodi ya Filamu nchini inaongozwa na Dr. Kiagho Kilonzo, wakiwa katika mpango huo pia wamefika kwenye kaburi alilozikwa aliyekuwa star filamu hapa nchini Steven Kanumba. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanawahi Mpate.
After years till now, you could see that dead men's work can still have a ripple effect even in the movie industry. And all I can say is well done, well done, well done. Standing beside mommy here today shows that she didn't just have a son, she had a legend, she had a Superman. And Africa isn't just proud, the world is proud. And in as much as we had our one or two engagements to do, it was important that we be here today to honor you, to celebrate you, because you still live on. Your work still lives on. Your fruits are having to grow even onto greater nations and greater kindreds, and we're excited to doing what we're doing at this point in time. Your soul definitely rest in peace, Steven Kanumba.
Jina langu ni Mwaruma Musa Mufti kutoka Unified Film Production na tuko hapa kuweza kumuenzi Kanumba. Tuko hapa kwa Jina langu ni Mwaruma Musa Mufti na nimetokea Unified Film Production, Dar es Salaam, Tanzania. Tuko hapa kumuenzi legend Steven Kanumba. Upande wangu wa kushoto ni msanii toka Zambia kutoka kwenye Mpali series, Mr. Hicks Yamba, anaigiza kama Frank, na upande wangu wa kulia na ametoka Nigeria, msanii wa Nigeria, gwiji pia, legend wa Nigeria, anaitwa Mr. Asha Rohora. Na tungependa kushukuru bodi ya filamu kwa yale yote ambayo mmeweza kutusaidia kuweza kutupatia njia nzuri ya kuweza kuwaleta wageni wetu ambao wamekuja kwa masterclass ambayo tunaendelea nayo, na wametufanyia mapokezi mazuri kwenye ofisi, wamekuja kwenye darasa, wameona kile ambacho tunafanya, na tunawashukuru sana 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 sana. Unified Film Productions indebted to you, and definitely tutaendelea kushirikiana ili kuboresha tasnia yetu ya uigizaji hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante sana.
Mimi naitwa Flora Mtegoa, kwa jina maarufu naitwa Mama Kanumba. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na pumzi tukafika hapa leo. Pili, napenda kuwashukuru hawa vijana wangu. Huyu ametoka Zambia, ni star wa Zambia kwenye tamthilia ya Mpali. Amefunga safari kutoka huko kaja na shughuli zake, lakini akasema lazima nifike kwa Steven Charles Kanumba. Huyu anaitwa Ashas, ametoka Nigeria, ni msanii wa Nigeria, naye kafunga safari kutoka huko pamoja na shughuli zake, akasema lazima afike hapa. Kikubwa zaidi, naishukuru sana kampuni ya Unified ambayo inaniwezesha kunikutanisha na watu. Kwa kweli nafarijika, nafarijika sana. Inanipa moyo, sawa, mtoto wangu, ndugu yetu, hatuko naye kimwili, lakini kiroho tuko naye, na naona ni jinsi gani hayuko duniani, lakini bado uwepo wake unaendelea kuishi. Asanteni sana, asante, asante.
Asante sana.
Yao ya kutoka huko wamekuja kwenye kampuni ya Unified, lakini pamoja na Unified wakaona haiwezekani, wakaja mpaka nyumbani kwangu kabla ya kufika hapa kaburini, wakanifariji, tukaongea nao, wakasema pamoja na yote hayo hatuwezi kuondoka bila kuja kuhakikisha kuona kaburi ya Steven Charles Kanumba. Manake unaweza kusikia alikufa, lakini kama hujaona kaburi huwezi kuwa na uhakika. Kwa hiyo mbali na kufikia Unified wakafanya shughuli zao, wamekuja nyumbani, wamenipa pole. Leo tumejumuika wote hapa. Kwa kweli kwangu ni faraja sana sana sana. Namuomba Mwenyezi Mungu awazidishie moyo wa hivyo, si kwangu tu na kwa wengine.
Walivyokudokeza kwamba walimfahamu Kanumba tangu enzi hizo, na kipindi hicho wao walishakuwa wacheza filamu ama walikuwa bado?
Walikuwa bado, lakini kwa mfano kama huyu kwao mpaka wanamuita Kanumba Zambia kwenye tamthilia yao. Kwa hiyo na movie zake zinaendelea kuishi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Aha.
Tumeangalia sana ma movies ya Steven Kanumba back home in Zambia. So we learned one or two things. So it was such a privilege and honor to be in his house, To be welcomed by the mother and the sister. We appreciate the love and the welcome, the hospitality that we have received, not only from Mama here, but also from Unify, the people that have really invited us here, our host. Thank you so much for making this possible. Thank you so much to Tanzania. Thank you so much, Mami. Really appreciate you.
Asante, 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 asante.
Thank you.
One.
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyosikia maswaiba hawa waliovutiwa na
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.